Nilikuwa nabishana, so actually sio kubishana, nilikuwa tuna kamjadala na ndugu yangu hapa Moni.
Yeah.
Msanii mkubwa. Hebu nitajie wasanii wako wakubwa watano wa Bongo Flava hapa Tanzania.
Wa kwanza Simba.
Diamond Platnumz.
Yeah. Wa pili Konde, wa tatu Mario, kuna Zuchu, kuna Mbosso.
Oh yeah. Oh yeah. Okay. Ah, noma sana. Nimependa sana hiyo listi. Mbona siku hizi mnamtupa sana Kiba mbali? Yaani hata kwenye top 5 hayupo kwenye wasanii wakubwa.
Kiba ni mtu mkubwa, lakini unajua kila mtu na ambacho
Yeah. Hapo sasa ndo napokuja kwenye tafsiri ya msanii mkubwa ni ipi? Why maybe Alikiba hayupo kwenye hiyo top 5 ya wasanii wakubwa. Alafu hao ume include kwenye top 5 ya wasanii wakubwa. Kitu gani umekiconsider hapo kama huyu ni msanii mkubwa na huyu sio msanii mkubwa? Yaani ukubwa unakuwa defined kwenye kitu gani?
kuwataja hawa haimaanishi kwamba hakuna wasanii wakubwa.
Oh yeah.
Cha kwanza. Cha pili, moyo wangu una mapenzi kwa watu niliowataja.
Mapenzi. Yeah.
Ya kunijia. Ya.
Unatokea mkoa gani?
Mkoa wangu ambapo natokea, mimi natokea Mwanza, lakini kwa hapa nipo Sinza.
Mtaa gani pale Mwanza upo kama Sinza Dar es Salaam? Kwa namna unavyoiona Sinza.
Mtambo upo kama Sinza.
Sijui Sinza Mori, sijui
Kwa sababu mimi mazingira yangu sana hata TANESCO ipo kama Sinza tu. Kuna sehemu inaitwa TANESCO Mwanza pale. Nayo ni Unyamwezi tu kama Sinza.
Kwani Sinza pa Kinyamwezi au Sinza kuna Sinza madili mengi unajua.
Kuna kama namna fulani kumechangamkaga sana.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, Mwanza pale mkoa sehemu gani kama Tabata?
Mwanza pale kuna sehemu moja inaitwa pia kama kwa mfano hata ukienda kule Nyegezi kule.
Nyegezi.
Yeah.
Ah, kule walipoimba Diamond ni.
Yeah, kuko kama Tabata pia.
Mwenzako sina tara kusema, machozi kiapo, nitakupenda baby today, tomorrow and every day. Japo unachinga maradana dana kama Maradona, mimi mwenzako mgonjwa mawazo na naumia. I wanna give me one chance baby, one night, give me one chance. Yeah, yo.